Night.
Wafanyakazi mnanisikia?
Do you hear me?
Na wewe mliye staff nyinyi mnanisikia?
And you who are retired,
Kama umestaafu unaibiwa haraka sana kuliko mfanyabiashara.
if you're retired, they will steal for you simply because you don't know the mind of the world.
Kwa sababu wewe hujui vichwa vya duniani vikoje, hujui watu wanapambanaje, hujui wenye uwizi wanakujaje.
You don't know how people fight. You don't know the thief, how they come.
Umezoea kazini.
You're used at work.
Ndio maana jizoeze maisha ya mtaani hata kabla hujastaafu, hawatakuchezea.
That's why get used to the life of the street. Even before you retire, they won't play you.
Kuna watu kazi yao duniani wanapiga hesabu, huyu anastaafu mwakani, wanaanza wana ofisi kabisa, jinsi gani tutamchukulia hela yake.
There are people, their work at work, they calculate that this season to have an office, how will take their money.
Umenielewa?
Do you understand?
Nataka mimi, ndio maana nipo hapa.
That's why I'm here.
Sitaki uchezewe kichwa.
I don't want your mind to be played.
Na usikubali biashara za usiku usiku.
And do not agree the night business.
Unaambia tu huelewi hata nini mercury au unaambiwa madini sehemu fulani.
You don't know, this is Mercury.
Kwa hiyo tunakuwa mabilionea sasa hivi, na wafanyakazi wengi wamepata stroke kwa ajili ya hiyo.
Will be billionaires now. And most employees, they are strong.
Wewe kichwa chako kifanye kazi,
Your mind should work.
na ili kifanye kazi jizoeze hata kabla hujastaafu.
And for it to work, use to do things even before you retire.
Usije ukajidanganya kama nikistaafu ndio nitafanya biashara.
Do not lie to yourself that when I retire, I will do business.
Utaibiwa.
They will steal from you.
Anza mapema.
Start to do early.
Hata kama ikifa, fungua nyingine.
Even when it dies, open another.
Kufa kitu ulichoanzisha haina maana umefeli, umefaulu.
Something that you have started, it doesn't mean that you have failed. You have passed.
Umefaulu sana.
And you have passed a lot.
Wewe ni tofauti na ambaye hajafanya.
You are different from that person who did not do anything.
Ikikuuma, ukianza kingine utakuwa makini.
If it pains you and you start another, you'll be careful.
Si bora uumizwe ukiwa kijana kuliko ukiwa mzee,
Better you get hurt when you are youth before you become older.
si ndio? Mungu atusaidie.
May God help us.
Kwa wazee mlioumizwa muwe na amani, Mungu atakusaidia. Ndio maana niko hapa.
And those who get hurt, may God help you.
Piga Yesu makofi.
That's why you are here. Clap for Jesus.
Mimi nimekutana na watu, anakuja ananiambia, mchungaji, nilikuwa na milioni mia ngapi, nimempa mtu kirahisi tu.
Pastor, I had a million, 7 million. I've given somebody simply.
Wewe umetumia miaka mingi kuipata.
You use a lot of years to get it.
Kwa nini mtu asipate stroke kama hajakutana na neno la kumsaidia?
Now why should the person be strong? If he did not get a word to help them, they die.
Anakufa. Sasa nikusaidie kabla hujapigwa.
Now let me help you before you are struck.
Ndio maana tunapoenda kujenga nao, tutakapoweka maofisi hapa, ninaangalia, sitaki kuweka kila mtu.
That's why when you put offices here, I don't want to put everybody.
Watu watakaokuwa makini, wasio na tamaa ya mali, watakao wasaidia kuwashauri watu.
People who does not have.
Ukipata hata kiinua mgongo chako, nenda kakae hapo usaidiwe.
If you get your pension, go there and they will advise you 2 or 3 things and follow what they will guide you.
Ushauriwe mawili matatu na uyafuate, yatakusaidia.
They will help you.
Huko mtaani kuna mbwa mwitu.
In the street, there are wolves.
Wani wanaangalia hela yako hiyo wataipigaje.
They look at your money, how they will they steal from you.
Wengine mko hapa mmechezewa.
Others, you are here, they played you.
Mfanya biashara na akili kuliko mfanyakazi.
A business person is, you build a house with your loan.
Mfanyakazi umejenga nyumba kwa mkopo, mfanya biashara anakuja na nyumba yako hiyo hiyo, anakuambia nipe hati yako, nitakopea milioni 50, alafu wewe nitakupa milioni 5 bure.
Give me your document, then I'll borrow 50 million. And then I'll give you 5 million for free.
Mimi milioni 50 hiyo nitailipa mwenyewe benki.
And I'll pay for myself.
Anaichukua, jua kabisa hiyo milioni 50 utailipa wewe mwenyewe.
And you take your document. Know that title. You pay it yourself.
Sababu akishajichukua hana uchungu na hiyo nyumba, anaishia.
They are not.
Na wengi wamelia.
And a lot of people have cried.
Unabaki milioni 5 umekufika shingoni, umekula.
And that 5 million you earned, and 50 million, and the house will be sold.
Milioni 50 unadaiwa, nyumba inauzwa wakati wewe ndio ulijenga kwa mkopo.
While you build that house with your loan.
Nisipokusaidia hapa, nani akusaidie sasa?
If I don't help you here, who else will help you?